Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari hizi za jioni, utakuwepo nami Pendo Godson. Walimu na wazazi katika shule za msingi na sekondari wilayani Babati mkoani Manyara wameiomba serikali pamoja na mashirika binafsi kuendelea kuboresha miundombinu ya vyoo ili kuongeza ufaulu wa wanafunzi na kuboresha hali ya mazingira ya kujifunzia. Tuungane na mwandishi wetu Gladness Koero akituarifu zaidi.
Wakizungumza mara baada ya uzinduzi wa vyoo vipya vya wanafunzi katika shule ya sekondari Babati, wazazi na walimu hao wakapendekeza yafuatayo.
Naiomba serikali pamoja na mashirika binafsi kuendelea kusaidia kuboresha miundombinu ya mashuleni ikiwemo vyoo, lakini si vyoo tu, hata mazingira ya madarasa, kwa bado shule ziko nyingi na zinahitaji huduma kama hizi.
Halmashauri ya mji ina changamoto sana za miundombinu ya usafi kwa maana ya vyoo. Shule zina watoto wengi lakini matundu ya vyoo ni machache. Naomba jitihada hizi ziendelee ili sisi kama halmashauri ya mji tuweze kuepukana na magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosefu wa vyoo bora. Hatimaye mambo ya masomo yataimarika, watoto hawa watasoma katika mazingira safi na watafaulu, ambapo ndio lengo zima.
Kwa upande wa wadau kutoka mashirika binafsi wakaelezea umuhimu wa mashirika hayo kushiriki kuboresha miundombinu ya vyoo.
Kazi ya shule sio vyoo, ni darasani. Nimekuja hapa ili mfanye vizuri katika masomo. Kwa hiyo hizi ni nyenzo zinazowasaidia ili muweze kusoma vizuri. Mwisho na matokeo ya uzuri wa choo tutayaona kwenye matokeo yenu. Kwa hiyo tunaomba matokeo yenu yaonekane hakuna zero.
Tumekabidhi siku ya leo vyoo vya wavulana matundu 12 shule ya sekondari Babati Day, na wavulana walikuwa na changamoto ya vyoo, na leo siku ya leo tumeweza kukabidhi. Tunaamini wanafunzi wataweza kunufaika na mradi huu na mwisho wa siku kuweza kupata wanafunzi ambao wataendelea na masomo yao na kufanya vizuri katika siku wanazokuwa hapa shuleni.
Naye katibu tawala wilaya Babati Halfani Matipula ameahidi ushirikiano wa serikali kuhakikisha shule zote zinaendelea kupata huduma bora za miundombinu.
Serikali inatushirikisha ili na sisi tuoni maendeleo yetu. Kuchangia tafsiri yake, unajua kinachofanyika na unakiunga mkono. Kwa hiyo jamii ambayo tuko hapa tunaomba tufikishie ujumbe, mradi huu mmoja tu, lakini iko miradi mingi, na mama pochi yake ameifungua haifungi, na ameruhusu wahisani kuja kufanya kazi Tanzania, ndo haya makubwa anayoyafanya.
Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA tarehe 24 Oktoba 2024 imemtambulisha rasmi mkandarasi wa kampuni ya CCC Beijing Industry Commercial Limited, kampuni kutoka China inayotekeleza mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 105 vya majimbo 7 ya mkoa wa Simiyu, mradi utakaotekelezwa katika kipindi cha miaka 2 kuanzia sasa. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenani Kihongosi amempokea rasmi mkandarasi na kumwahidi ushirikiano wa kutosha ili atekeleze kwa ukamilifu mradi huo kwa wakati. Mheshimiwa Kihongosi amesema mkoa wa Simiyu una mahitaji makubwa ya umeme kutokana na kuongezeka kwa viwanda vidogo na vya kati na kwamba hiyo ni fursa kwa wananchi kukuza uchumi na maendeleo kwa ujumla. Katika taarifa ya awali, msimamizi wa mradi wa REA mkoa wa Simiyu Mhandisi Deusdedit Msanzi amemwambia mkuu wa mkoa wa Simiyu kuwa wakala wa nishati vijijini REA umekamilisha miradi ya usambazaji umeme katika vijiji vyote 470 ya mkoa wa Simiyu kupitia miradi ya REA. Katika taarifa yake ya awali, msimamizi wa miradi ya REA mkoa wa Simiyu Mhandisi Deusdedit Msanze amemwambia mkuu wa mkoa wa Simiyu kuwa wakala wa nishati vijijini REA umekamilisha miradi ya kusambaza umeme katika vijiji vyote 470 vya mkoa wa Simiyu. Kwa upande wake, Bi Caroline Wang kutoka kampuni ya CCC amesema kampuni yao imejipanga ili kukamilisha mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji 105 vya mkoa wa Simiyu kwa wakati na kuongeza kuwa sasa kazi inayoendelea ni mobilization ya vifaa na wafanyakazi ili kazi ya upimaji ianze.
Leo Oktoba 25, Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, amezungumza na waandishi wa habari jijini Arusha ambapo ametoa madai dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM na maafisa wa uchaguzi kuhusu hujumu takwimu za uandikishaji, huku akitoa wito kwa viongozi wa serikali na waandikishaji wa uchaguzi kutimiza wajibu wao na uwazi na uadilifu, akisema kuwa ni muhimu kuwa na viongozi wenye maoni ili kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Lema pia alionya wasiwasi juu ya baadhi ya vituo vya uandikishaji kwa kudai kuwa baadhi ya maafisa hawafuati taratibu rasmi za uchaguzi, jambo ambalo linatia mashaka uadilifu wa zoezi hilo. Mbali na madai kuhusu hujuma za uchaguzi, Godbless Lema pia alizungumza kuhusu hali ya kisiasa na haki za wananchi kushiriki katika uchaguzi kwa uwazi. Aliweka wazi kuwa Chadema inajitahidi kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa haki, akisisitiza umuhimu wa kujiepusha na vitendo vya rushwa na hujuma ambazo zinaweza kuwakatisha tamaa wapiga kura.
8. Na katika sensa watoto wadogo chini ya miaka 18 walikuwa ni zaidi ya 50% kama ambavyo nimesema. Kaangalieni ile chati ya nini ile ya chati ya sensa. Maana yake Morogoro watu wote wamejiandikisha kupiga kura. Wote kabisa, wote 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 wote. Wote mpaka vichaa, watu walioko, yani sababu sensa imefanywa kila mahali. Ukienda Dodoma, sensa ya mwaka 2022 hawa na wasema hapa ni wale waliokuwa na umri wa miaka 16 na kuendelea kwenye sensa ya mwaka 2022. Yani wale waliokuwa na miaka 16 na kuendelea. Hawa sio, yani sio ile general census. Sasa unaangalia uandikishaji uliotamkwa hapa na sensa ya hawa vijana, yani sensa inavyowasema wale watoto, una realize kwamba umefanyika ubatili mkubwa sana. Sijui kama mnanielewa ninachokisema jamani. Hawa ni wale vijana waliokuwa na umri wa miaka 16 na kuendelea. Yaani maana yake unasema kwamba mahali kama Dodoma, sio? Mahali kama Dodoma, mahali kama Morogoro, mahali kama Dar es Salaam ni almost watu asilimia karibu 80 mpaka watu wote wamejiandikisha. Sasa nini, ukienda Geita, ukienda Tabora, ukienda Kilimanjaro, ukaenda Ruvuma, mikoa yote imefanyika analysis, mikoa yote wale ambao wako na miaka 16 na kuendelea, unaona udanganyifu wa hali ya juu. Lakini sisi tumefuatilia. Mmeona mahali kama Tanga, watoto wadogo wadogo wanacheka, wanasema wameniandikia na miaka 43. Humiliation. I mean, msicheke. Nilisema hapa kwenye hichi kikao, waheshimiwa waandishi wa habari, hakuna hatari kubwa kama nchi kuchezea mifumo ya kiuchaguzi na mifumo ya kiutawala. Hakuna hatari kubwa kama hiyo. Kwa sababu watu wanapokata tamaa kwenye election process, maanake serikali una invite war, una invite machafuko, unakaribisha machafuko, kwa sababu kinachofanya watu wawe na matumaini, kinachofanya watu wawe na matumaini ni kwamba kama sera za uchumi za sasa haziko sawasawa, sera za mambo ya social welfare haziko sawasawa, hawa watu tutawatoa miaka ya uchaguzi inayokuja, tuweke chama kingine cha siasa, pengine chama hicho kitakuja na sera bora na mbadala kwa ajili ya maisha ya watu. Sasa unapoondoa hiyo option, maana yake unakaribisha fujo. Na nilitarajia usalama wa taifa ambao kazi yao, usalama wa taifa kazi yao sio kama kazi ya polisi. Usalama wa taifa kazi yao ni kufanya kitu kinaitwa intelligence analysis.
Usalama wa taifa anaweza asitoke ofisini. Usalama wa taifa hafanyi kazi kama polisi, kwamba tukio limetokea akaokote maganda ya risasi. Kazi sio kazi ya nani ya intelligence nani hizi organization duniani. Usalama wa taifa kazi yake ni kuthink, ni think tank, kwamba haya tunayoyafanya miaka 10, 20, 30 inayokuja itakuwaje? Kama tukiua election system, election process, tukiua dhana ya utawala bora, kama tukiamua kuiba uchaguzi kwa kiwango hiki, maana yake nini? Maana yake ushindani katika nchi hautazingatia tena masuala ya sera, masuala ya ilani, masuala ya wema. Maana yake utazingatia cartel, group la watu wachache. Tumetoa shutuma hizo, sisi tumekwenda mpaka ofisi ya mkurugenzi, lakini unamuona yuko kwenye mpango. Kuna mahali ameandikishwa marehemu. Kiongozi mmoja wetu Tanga kule, mtoto wake yuko shule ya msingi ameandikishwa. Mtoto mdogo wa shule anakuta jina lake. Huu uchaguzi, hii process actually ni ya kiuni.
Madereva wa bodaboda watakiwa kuvaa kofia ngumu na kufata sheria za usalama barabarani pindi wanapotumia pikipiki ili kuepuka ajali ambazo zinaweza kuwapelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa. Hayo yamebainishwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, mrakibu wa polisi SP Sunday Ibrahim, wakati akitoa elimu ya usalama barabarani kwa waendesha bodaboda na wa vituo vya kata ya Nyegezi, Luchelele, Mkolani wa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Akizungumza na madereva bodaboda hizo katika kanda ya Mwanza Kusini wilaya ya Nyamagana, SCP Sunday amesema elimu hiyo imelenga kuwapa uelewa wa makundi mengine ya watumiaji wa barabara hususan bodaboda ili kuzuia ajali zinazoweza kuepukika. Aidha, CP Sunday amesema atahakikisha operesheni inayoendelea haitamwacha mtu salama, inamfikisha mpaka mahakamani kwa wale wote watakaokamatwa wakiwa hawajavaa kofia ngumu, kwani kuvaa kofia ni takwa la sheria.
Vaa kofia ni takwa la kisheria. Uvaaji wa kofia ngumu ni takwa la kisheria la lazima. Usio nafikiri masiara kwa kwamba wili anatoa amelileta tu. Hili sijui nani mwenyekiti amelileta. Vaa kofia ni takwa la kisheria, lazima uvae kwa lazima. Na kwa sababu tumekuwa jukumu la kusimamia, ndio maana tuna lazima tuvutane vutane, tukulazimishe mtu ambaye hajazoea. Tukulazimisha. Tafiti zilizofanywa zimeona umuhimu wa hizo kofia. Sasa tunaenda mbali sana. Na kurudi tena kazi yake, kesho tena utaandika zingine, utakuwa unafanya kazi ya kununua kofia. Lakini nia na madhumuni ni jema, mimi naona katika takwa la kisheria ni jema kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania hawa muhimu wenye umuhimu sana kuendelea kuwepo. Haitakuacha. Wewe fanya leo, utafikiri utakamatika, utakamatwa. Tunaendelea ku extend sehemu mbalimbali. Huku Nyegezi, wapi, kamata kadhaa, lakini tutakufikisha sio mpaka kulipa faini tu, tutakupeleka na mahakamani. Kofia ya pili inamsaidiaje? Wengi mnasema kwamba abiria hataki kuvaa. Afisa msafirishaji mzuri wa sasa wa Mwanza atampa elimu kabla ya kuondoka. Atampa elimu umuhimu wa kofia ngumu.
Tusijichukulie sheria mkononi, kwani yeyote anayekosea kuna sheria inayotakiwa kumhukumu. Kujichukulia sheria mkononi, unaweza ukawa kwenye haki, unajikuta unaenda kupoteza haki yako kwa kujichukulia sheria mkononi. Tuache mamlaka zifanye kazi zake. Kila mmoja yapaswa kuwa mlinzi kwa mwingine, ili tasnia yetu na taasisi yetu iendelee kuonekana ni njema na ni safi. Ulinzi unahitajika kuanzia kwako na yule.
Sheria ya usalama barabarani inatukumbusha mara zote kuendelea kuitii, hasa hasa unapoingia barabarani. Lakini ndugu zangu, niwaambie, sisi madereva bodaboda wengi tunaongoza kwa kubeba mishkaki. Tunabeba mishkaki. Uongo kweli? Kweli. Aliyetengeneza chombo hichi amekupa uwezo wa wewe kubeba abiria kwenye hiyo pikipiki yake.
Manake ni nini? Anajua pikipiki hiyo ikitaka kupata shida utapata namna ya kumudu hicho chombo.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amekagua na kuridhishwa na kukarabati wa miundombinu ya hospitali ya wilaya ya Utete Rufiji inayogharimu shilingi milioni 900 ikiwa ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuboresha utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Bashungwa amefanya ukaguzi huo Oktoba 24 mkoani Pwani na kueleza kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha utoaji wa huduma za afya nchini, ambapo ameboresha hospitali ya wilaya ya Utete iliyojengwa tangu mwaka 1967 kuwa ya kisasa. Bashungwa ameipongeza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwa kuendelea kusimamia vizuri fedha zinazoletwa na serikali katika miradi ya maendeleo hususan sekta ya afya.
Tuko katika wilaya ya Rufiji kutembelea miradi mbalimbali na nishukuru Mungu tumepata fursa ya kuja hapa kwenye hospitali ambayo inafanyiwa ukarabati mkubwa. Nyinyi ambao mnaishi Rufiji mnajua hospitali hii ilijengwa mwaka 1967, ilikuwa ina muonekano wa kizamani, lakini kwa kazi kubwa anayoifanya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaleta mamilioni hapa ili hospitali hii ifanyiwe ukarabati mkubwa, na amenituma Mheshimiwa Rais kuja kuangalia fedha ambayo alileta kwa ajili ya ukarabati, kazi inavyofanyika, na ndio maana mmeniona nikizunguka kuangalia pesa na kazi ambayo imefanya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatujali wa Tanzania na hajawasahau wana Rufiji. Ukiangalia majengo yalivyokuwa na sasa hivi ambayo tayari yamekamilika, kwa kweli Rufiji sio ile ya zamani ambayo mnaijua. Kwenye miaka minne ambayo rais wetu amekuwa madarakani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona anang'arisha Rufiji kwa miradi mingi sana, sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Lakini mpongeze mbunge wenu jembe Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ni pacha wangu, na hivi sasa masuala ya uandikishaji na uchaguzi wa serikali za mitaa mlichagua vizuri mkampata mbunge ambaye ameaminika kitaifa na amepewa majukumu mazito. Kwa hiyo yuko kwenye hayo uratibu wa kitaifa, mikoa yote, wilaya zote, kila kijiji, kila kitongoji kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unaenda salama. Anawasalimia, nimeongea naye leo asubuhi na ameniomba nifike hapa kuangalia kazi kubwa ambayo inafanywa na fedha mamilioni ambayo yamekuja hapa kuwaboreshea hospitali yenu. Hongereni sana wananchi kwa kupata hospitali ya kisasa kabisa ambayo inatoa huduma bora za kimataifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikushukuru, nikupongeze kwa namna ambavyo unasimamia miradi ndani ya mkoa wa Pwani. Na sisi ambao tumekuwa tukija Rufiji miaka ya nyuma tunaona Rufiji inabadilika kwa kasi chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Matarajio yangu kwa wanarufiji ni kuendelea kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwombea dua njema, afya njema, ili aendelee kuwa na afya njema. Na kwa kazi kubwa ambazo zimefanyika hapa Rufiji, sina mashaka wana Rufiji ni watu wenye fadhila. Mwakani mtaonyesha mahaba kwa rais wetu ili azidi kufanya makubwa haya kwa ajili ya Rufiji, kwa kumpa mitano tena ili aendelee kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu, lakini akisaidiwa na mbunge wenu jembe Mheshimiwa Mchengerwa. Mimi kama waziri wa ujenzi pia Mheshimiwa Rais amenituma nikague barabara ya kuwapeleka mpaka Nyamwage. Namuona mkandarasi yuko site. Huduma zile za afya na maboresho yanayoendelea kwenye hospitali hii, ukihitajika kwenda kwenye rufaa, tunatengeneza barabara ili iweze kuwa rahisi mawasiliano kutoka huku Utete kwenda Nyamwage, kama unaenda Dar es Salaam, kama unaenda wapi, mawasiliano ya barabara tunazidi kuyaboresha. Lakini nimalizie kwa kuwashukuru madaktari, BMO na timu yako ya madokta, wauguzi wote, tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Taaluma yenu ni wito, na Mwenyezi Mungu sisi tunamuomba aendelee kuwapa baraka, aendelee kuwapa afya njema, kwa sababu mnafanya kazi nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Udaktari na uuguzi ni wito, tunawapongeza sana kwa kazi nzuri.
Mheshimiwa Waziri, hospitali ya Utete imeanzishwa miaka mingi iliyopita mwaka 1967 baada tu ya ukoloni, na ilianzishwa kama zahanati Lakini baadaye ikaboreshwa mpaka kufikia hospitali. Kwa majengo mengi yalikuwa muda mrefu na yalikuwa yamechakaa kwa kiasi kikubwa. Lakini halmashauri ya wilaya ya Rufiji kwa mwaka fedha 2023/2024 ilipokea fedha za ukarabati kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa miundo mbalimbali ndani ya hospitali yetu ya Utete. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri, miundombinu kwenye mradi huu inatekelezwa na kampuni ya uhandisi inaitwa Amal Builders Limited kwa gharama shilingi milioni 870.5 kwa mkataba miezi 6, ambayo mkataba huu ulianza tarehe 17 mwezi wa 4 2024 hadi tarehe 17 mwezi wa 10 mradi ulitarajia kukamilika. Hata hivyo, kutokana na mradi tunaenda awamu kwa awamu, sababu hii ni hospitali, hatuwezi kufunga. Kwa tunakarabati jengo moja likamilika, tunamia jengo lingine. Kwa hiyo kidogo ime reduce speed ya mkandarasi, aliomba tumuongezee mkataba kwa ameongezewa mwezi mmoja. Kwa tunatarajia mradi wetu kuupokea tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu. Mheshimiwa Waziri, ukarabati huu unajumuisha sehemu zifuatazo. Tuna jengo la wagonjwa wa nje, jengo la upasuaji, jengo la maabara, jengo la wodi ya wanawake, jengo la tiba na matunzo watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, jengo la kifua kikuu, jengo la huduma la afya baba na mtoto, ndio hapa ambapo tulipo, lakini pia jengo la maternity tutaliona na hizi corridor ambazo zitaonekana. Mheshimiwa Waziri, mpaka sasa mkandarasi amelipwa jumla ya shilingi milioni 706.4 na utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 85 kwa ujumla kwa majengo yote. Mafanikio ya mradi. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ukikamilika utabadili mandhari ya hospitali kuwa ya kisasa zaidi na kuongeza morali ya watumishi kufanya kazi kwenye mazingira mazuri na vile vile itaongeza mvuto kwa wateja. Mheshimiwa Waziri, tunapenda kutoa shukrani zetu za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza kiasi cha shilingi milioni 800 kwa mwaka wa fedha huu tunaenda nao 24/25, tumeongezewa tena fedha shilingi milioni 800 kwa ajili ya kuendelea kuboresha miundo mbalimbali ndani ya hospitali hiyo.
Hizi ni picha zinazoonyesha mradi toka umeanza na mwendelezo baada ya kukamilika. Picha hii ni ya female ward. Picha hii kama unavyoiona mheshimiwa, mara ya kwanza jengo hili lilikuwa lina changamoto ya madirisha yalikuwa ni madogo, rangi, roof pia ilikuwa ikivuja, na huu ni muonekano wake wa sasa. Pamoja na hii kwa ndani. Kwa sasa tumebadilisha, kuna suspended ceiling pia vile vile kwa ndani kuna partition zile kuweka privacy za wagonjwa. Huu ni muonekano wa zamani wa walkway na huu ni muonekano wake wa sasa kama unavyoona mheshimiwa. Vile vile hii ni theater. Theater hii mara ya kwanza ilikuwa ina muonekano huu hapa, madirisha yake pia yalikuwa ni madogo, tukaconsider size ya madirisha pamoja na roof structure. Vile vile tumejaribu kufanya mabadiliko humu ndani kwa sababu kuna ile veranda ilikuwa haipitishi two stretchers. Kwa hiyo tuliongeza ukubwa wake ili tuweze kumove wagonjwa wawili anayetoka na kuingia. Na vile vile tukaweza kuongezea humu ndani changing room kwa sababu zilikuwa hazipo, na tukaweka epoxy floor kwa ajili ya kuweka comfortability ya madaktari wakiwa wanafanya operation. Na huu ni muonekano wake wa sasa kwa ndani. Vile vile hii ni TB ward. TB ward pia kama unavyoiona mheshimiwa, huu ni muonekano wake wa zamani pamoja na huu jengo hili pia tumerekebisha roof structure, rangi, floor finish, vile vile na madirisha. Muonekano wake wa sasa ni huu. Kwa ndani ni huu muonekano wake. Hapa tulipo mheshimiwa, hii ni RCH. Na muonekano wake wa sasa ni huu kama unavyoliona mheshimiwa. Hili pia tumebadilisha ceiling, madirisha, rangi pamoja na floor kama unavyoiona.
Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Musa Makame amesema utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP umefikia asilimia 43.5, huku baadhi ya kazi za ujenzi katika makambi na vituo vya kuhifadhia mabomba zikikamilika kwa asilimia 100. Amesema hayo wakati akitoa taarifa kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ya ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga, Tanzania. Shirika lisilo la kiserikali la The Same Qualities Foundation linatarajia kuendesha kambi ya upasuaji kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura litakaloanza tarehe 28 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba katika hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar. Kambi hiyo itakusanya madaktari bingwa wa kinywa na meno toka nchini Tanzania na nje ya nchi pamoja na wabobezi wa lishe kwa watoto. Huduma hii itafanyika bure. Mtazamaji, na kufikia hapo sina la ziada katika habari za jioni. Ulikuwepo nami Pendo Godson, nikutakia wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine.